Amen. Bwana asifiwe tena. Tunayo shukrani kwa Mungu Baba yetu wa mbinguni ambaye hutupa nafasi kama hii mara kwa mara ili tuendelee kujifunza sehemu ya kitabu kile ambacho nimekiandika. Na nilipenda nianze kusema kwamba karibuni sana, Bwana wabariki. Na washukuru wale wote ambao wanajitahidi kwa upande wao kuni subscribe, kuni like. Asanteni kwa comment zenu, kwa kweli mnanibariki sana, na ninaendelea kuwakaribisha wengine kunitia moyo. Huu ni mwanzo mzuri. Nia yangu ni kuhakikisha kwamba tunalisaidia kanisa la Yesu Kristo duniani. Na nitakushukuru wewe ambaye unaogopa, usiogope, naomba unitie moyo. Lakini pia nataka niwaambie kile ninachofundisha ni sehemu ndogo sana ya kitabu. Kitabu ni kitu kikubwa, ni kitu kipana. Mimi ninazo sura 8 katika kile kitabu changu cha kuanguka kanisa. Jinsi kanisa ilivyoserereka hata hapo ilipofikia anguka. Kanisa linaloonekana leo duniani ni lile ambalo linaonekana katika macho na katika hali ya kutokuwa sawa. Kwa hivyo nimeona nitoe moyo wangu kabisa kulisaidia kanisa. Sehemu ya somo la sura ya 3 ya kitabu hiki ni kutumainia elimu ya theolojia. Kutumainia elimu ya theolojia kuliko utendaji wa Roho Mtakatifu katika kanisa. Hebu na tuombe. Tunakushukuru Baba yetu Mungu mwema kwa sababu ya wema wako na wakati huu muhimu ambao wewe unatupatia sisi kama zawadi. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya kutoa neno lako kwa watu wako. Tunaomba uwape nguvu wale wanaosikia neno hili, liwasaidie na wapate mageuzi makubwa, kwa sababu na wao ni sehemu ya lile kanisa ambalo Bwana linapoa hata kuanguka. Najua wengi wanakubali na wengine hawajapata muda wa kufahamu, tupe nafasi kwenye mioyo yao, na wengine pia hawapendi, lakini pia tunaomba kuchukua nafasi kwenye mioyo yao ili katika kusikia kwao wapate sababu ya kukuandama wewe katika ukweli huu mkubwa. Na kushukuru Mungu tukitubariki na kututunza katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Watumishi wa Mungu, jambo la tatu ambalo leo tutaliongea ni hali hii ya elimu ya theolojia. Katika kipindi hiki cha mwisho wa ulimwengu ambako kanisa inaelekea sasa, kanisa imeenda imepoa katika vile vipengele na hata kufikia hapo ilipofikia, mojawapo ni elimu. Ulimwengu umeenda sana, elimu ni kitu cha muhimu sana. Mimi ninao watu kadhaa katika Biblia ambao wamesoma sana na ni watu muhimu katika kanisa la kwanza na hata Agano la Kale. Wale ambao tunajifunza vile vitabu vitano vya kwanza, vile vitabu vitano vya mwanzo, wanatheolojia wanatufundisha mwandishi wake mkubwa sana ambaye anakubalika katika dunia nzima ni Musa. Musa ni mmoja wa wasomi wa kale. Musa amejifunza elimu yote katika nchi ya Misri. Hata wanatheolojia wanasema ilikuwa ni mpango wao kumfanya Musa baadaye kuwa pengine kuwa Farao. Na kwa sababu hiyo kweli alisoma, na hata baada ya kusoma fahamu wake ni mkubwa, umemsaidia sana katika ile hali ya kutaka kuleta mageuzi. Alipotaka kuleta wanaharakati wa kutaka kuwakomboa watu katika mikono ya Farao, alipata changamoto akakimbia. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba Musa ni msomi. Mwingine katika Agano Jipya ni Paulo. Sitaki sana kwenda kwenye Agano la Kale, watu wamesoma. Katika Agano Jipya, Paulo ni msomi, Apolo ni msomi kuliko wale wengine ni wa Galilaya, wengine ni wavuvi wa kawaida. Elimu ni kitu cha maana sana, lakini elimu ikimtenga Roho Mtakatifu, elimu inaleta tabia kuleta majivuno. Ina tabia kuleta majivuno. Na binadamu akijivuna kwa tabia yake, akifika mahali fulani, akianza kutegemea uwezo wake na ufahamu wake, ana tabia kujivuna na kujisahau. Pale ambapo watu sasa wametegemea elimu, wamekosa muda tena na Roho Mtakatifu, kwa sababu yale mambo waliojifunza darasani yamepanua ufahamu wao, na sasa wana elimu ya kutosha na wanafikiri Inaweza kunyang'anya hata nafasi ya Roho Mtakatifu, kitu ambayo haiwezekani hata siku moja, haiwezekani. Roho Mtakatifu, acha nikwambie, Roho Mtakatifu ni rafiki wa daima katika huduma. Roho Mtakatifu sio ukiri na ukariri, bali ni uhalisia wa Mungu ndani ya kanisa. Narudia hilo. Roho Mtakatifu ni rafiki wa daima katika huduma. Roho Mtakatifu sio ukiri na ukariri, bali ni uhalisia wa Mungu katika kanisa. Kwa hiyo kama hautampa Roho Mtakatifu nafasi, huo utumishi na taaluma zote za theolojia, una miaka 5, una miaka 9, una miaka mingapi, hiyo ni bure. Mimi nimesoma, nimekaa darasani, nimekaa miaka yangu niliyokaa ni nyingi. Mimi nimekaa darasani awamu yangu ya kwanza 4, nikarudi tena baadaye tena nikasoma 4. Lakini sio kitu cha kujivunia hata siku moja, kwa sababu wale ambao kanisa ilikuwa mikononi mwao, haya madhehebu mengine ambayo leo tunayakosoa, tunasema wamepoa, wamefanyaje, ni watenda dhambi, ni wasomi kweli kweli, hawakulisaidia kanisa. Wameweza kukusanya watu na kuwafundisha mapokeo na hawakuzuia chochote. Watu wakabaki pale pale, wachawi wako pale pale, makahaba, vimada, vitu vyote, watu wanaenda kwa waganga kadhalika na kadhalika, kila kitu ikabaki pale. Nguvu ya kanisa la Yesu Kristo duniani ni Roho Mtakatifu. Majivuno, nataka tujaribu kuangalia kwenye kitabu cha Mithali mlango wa 8 mstari wa 13. Mstari wa 13 neno la Mungu linasema hivi, mstari wa 13 na 14. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno ni njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Shauri langu na maarifa yaliyo sahihi, mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu, asema Bwana. Amen. Hapo ndipo mahali mimi ninapenda, kwa sababu pale ambapo binadamu anaanza kuwa na ufahamu, fahamu wake akautumainia, ni rahisi sana, ni rahisi sana kukosa muda wa kuhangaika, wa kuchimba maisha matakatifu ya imani, kupata muda wa kutafuta ule moto wa madhabahu, kwa sababu wanatumainia akili na ufahamu wao. Na ndio maana tunasema Roho Mtakatifu ni kitu kingine, sio ukariri na sio ukiri, ni uhalisia wa Mungu ndani ya kanisa. Hilo lieleweke. Tena ukiangalia, ukienda kwenye kitabu cha Yeremia, nabii Yeremia anasema katika mlango ule wa Yeremia, ule mlango wa 23 mstari wa 3, mstari wa 32 anasema, tazama mimi ni juu ya hao wanaotabiri ndoto za uongo, asema Bwana, na kuzisema na kuwakosesha watu wangu kwa uongo wao na kwa majivuno yao ya upuuzi. Lakini mimi sikuwatuma wala sikuwapa amri, wala hawatawafaidia watu hawa hata kidogo, asema Bwana. Kwa nini? Kwa sababu hizo zote unazoziona maujanja yaliyoko duniani leo, unayoona wewe, unasikia watu wanatabiri, watu wanatumia mbinu nyingi, ni kwa sababu Mungu hakuwatuma na kwa sababu wameweka pembeni Roho Mtakatifu. Hawana muda na Mungu, hawaombi, hawatafuti, hawachimbi ule utajiri wa kimungu katika namna iliyo bora. Wengine wamejiingiza, labda whatever, wamekosa kazi ama wameona kuna lipa, wakajiingiza, wakatengeneza vitu vingi mpaka unabii, wakatengeneza mpaka unabii. Aliwahi kuniambia mtu mmoja, sasa ameokoka, aliniambia kitu cha ajabu sana. Anasema wanatuma kundi la vijana watatu ambao wamewaandaa katika mji fulani. Sasa wanawasoma watu wa maeneo yale ambayo wanataka kuandalia mkutano, wanawasoma, wakishamaliza wanatangaza mkutano. Sasa wanakuja wana habari za kila mtu, wale watu muhimu wenye uwezo na matatizo yao. Watu wanaalikwa, wanafuatwa, wanaalikwa, mwaliko unakuwa na nguvu. Kama hakuja kwenye mkutano, hata nyumbani atafuatwa huyo mtu. Lakini watu wale wanaalikwa kwa bidii kubwa, wanapokuwepo pale sasa wanatoa taarifa za siri pale jukwaani. Basi yule mtumishi wa Mungu anahubiri, anajiita mtumishi wa Mungu anahubiri, Atasema mama fulani ana shida fulani, ana shida fulani, ana shida fulani, ana shida fulani. Utaachaje kutoka ikiwa mtu amekusema mambo yako vizuri? Katika mkutano mmoja watu kama 5, kesho watatu, wawili, ama hata akisema wawili, kwa namna ile tu ya kutishia na kueleza ukweli, mtu anatoka huko analia. Unasema huyu hakika ni mtumishi wa Mungu, amejua mambo yangu yote. Atakosaje kumnyang'anya pesa mtu wa namna hiyo? Kwa sababu kwa namna alivyojipanga na kwa namna ambavyo ameshamaliza habari zake na anazisema hadharani, na yule mtu tayari hizo shida anazo, atakosaje kuchomolewa? Anachomolewa, anatoa hela. Watu wametoa fedha zao hivyo, watu wametoa fedha zao hivyo, kwa sababu watu hamsikilizi Mungu, hawana Roho Mtakatifu, wametumainia elimu. Elimu imekuwa kitu kubwa sana. Dunia imejaa wasomi, utasikia dokta, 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 dokta. Mimi nimeombwa niwe dokta mara tatu, mara saba, karibu miaka 5, miaka 4 hivi imepita. Nafuatwa kila mwaka, nafuatwa kila mwaka. Nauliza udaktari wa nini? Wa heshima. Musa alikuwa dokta nani? Paulo alikuwa dokta nani? Nataka nipate muda. Sijasoma kufikia udaktari, degree mimi ninayo ya kukaa darasani, sio ya kuheshima, wala sio ya kupewa miezi 6 unagawa degree mtaani. Sio hivi watu wanavyofanya. Sasa elimu ya uongo imezidi, imetengenezwa elimu, makaratasi yanagawanywa tu, wewe umesoma, umesoma, hawajasoma. Hata kule kusoma basi hawajasoma. Lakini naonya wale ambao umesoma, usitumainie elimu ukamnyima Roho Mtakatifu nafasi, alafu baadaye ukaona Mungu hatembei na wewe, unaanza kutengeneza unabii. Mungu hajakutuma, unaanza kutoa unabii wa uongo, unaodanganya watu wa Bwana. Ndio maana neno la Mungu nasema hao wanaotabiri ndoto za uongo, asema Bwana, na kuzisema na kuwakosesha watu wangu kwa uongo na kwa majivuno ya upuuzi, lakini mimi sikuwatuma wala sikuwapa amri, wala hawatawafaidia watu wangu kitu hata kidogo, asema Bwana. Hebu kila mmoja akubali kumpatia Roho Mtakatifu nafasi. Narudia kule neno, Roho Mtakatifu ni rafiki wa daima katika huduma. Na nasema hivi, Roho Mtakatifu si ukiri na ukariri, bali ni uhalisia wa Mungu katika kanisa. Ni lazima kila mtumishi ahakikishe ni rafiki wa Roho Mtakatifu kwa matendo mema, kwa tabia njema, kwa wokovu wake, kwa ushuhuda mwema ambao anashuhudiwa na wanaomjua na wasiomjua wamshuhudie hivyo. Wale watakaomshuhudia kwa hila waaibike, asimame atunze ushuhuda na moto wa madhabahu, ili kanisa la Mungu lihudumiwe katika neno la kweli. Tuachane na uongo na utapeli. Asema katika kitabu cha Wafilipi, katika kitabu cha Wafilipi anasema, katika kitabu cha Wafilipi anasema ule mlango wa tatu, wa pili mstari wa tatu. Mstari wa tatu anasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu na amheshimu mwenzake, amhesabu mwenzake kuwa ni bora kuliko nafsi yake. Kila mtu na amhesabu mwenzake kuwa ni bora kuliko nafsi yake. Vyuo vya Biblia ni halali. Mimi kwenye dini yangu kama kiongozi tuna vyuo vya Biblia 5, wanafunzi watu wanasoma, mimi nimesoma, kila mtu anasoma. Lakini tunasema tusome, tupate elimu, tupanue ufahamu, tunoe bongo zetu. Lakini kanisa ni la Roho Mtakatifu. Lakini kanisa ni mali ya Mungu, ni mali ya Roho Mtakatifu. Yesu aliwaambia wanafunzi, msitoke humu. Anasema ninyi hamwezi kitu chochote, subirini mvikwe uwezo utokao juu. Yesu anaagana na wanafunzi wake juu ya mlima wa Mizeituni, wale 120 na wale 12, jumla 120, wale 12 na wenzao, jumla ya wale 120 wakashuka kutoka pale, akasema nendeni mjini. Wakaenda wakakaa katika nyumba ya Yohana Marko siku 9. Watu wanaomba tu, watu hawa wanaomba. Ni kwa sababu tu ni Wagalilaya wavuvi? Ndugu zangu, hapana. Hapana, hata mara moja. Wale watu wamekaa siku ya 10 asubuhi, ambayo ni siku ya 50 kutoka Pasaka, kutoka kifo cha Yesu, kwa sababu Yesu aliuawa majira ya Pasaka, akakaa baada ya kufika siku 40 akaondoka. Sasa kutoka pale siku 40 zikiongezeka 10 zinatimia 50, inajaza siku ya 50, ambayo katika moja sikukuu kubwa za Kiyahudi, hiyo ni sikukuu ya mavuno, ni moja ya sikukuu za heshima sana. Siku ile ya 10 asubuhi saa 3, watu hao wanajazwa Roho Mtakatifu.
Nimeandika vizuri sana kwenye kitabu changu hiki ambacho nimekiuza. Kuna somo humo katikati linaitwa Roho Mtakatifu. Hii kitabu kinaitwa Malezi na Makuzi ya Kanisa. Ni kitabu changu nilichokiandika cha pili. Malezi na Makuzi ya Kanisa. Humu kuna somo la Roho Mtakatifu hapa. Imeandikwa Roho Mtakatifu pengele hapa. Na ukisoma hapa utakutana na utendaji wote wa Roho Mtakatifu. Utakutana na tunda, utakutana na zile karama, utakutana na sifa ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, ndugu zangu, ni maji. Mahali pasipo na maji ni jangwa, ni kame. Roho Mtakatifu ni mafuta. Hakuna mtu anayeweza kufurahia uso usio na mafuta. Roho Mtakatifu ni mafuta. Hakuna mtu ambaye angepika chakula kama hamna mafuta hatafurahia. Alafu Roho Mtakatifu ni moto. Pataiva nini bila moto? Roho Mtakatifu ni pumzi, ni uhai. Na hivi hizo ni sifa za Roho Mtakatifu. Pale ambapo Roho Mtakatifu anaachwa na kutumainia ulimwengu huu, elimu ya ulimwengu huu, kila mmoja anaendesha, tunakutana dokta, tunakutana dokta, tunakutana dokta, whatever. Lakini mimi sina shida na hiyo. Lakini nasema hizo nafasi zenu za udokta, za uprofesa, someni sana, mkimaliza msiache kumsikiliza Roho Mtakatifu. Sasa hivi elimu imekuwa tishio. Kila mmoja anajivuna kwa sababu amesoma, watu wamesoma, watu wana elimu. Mimi nimesoma, mimi nimesoma, mimi nimesoma. Kwani mkisoma, Biblia inasema hivi, wakati wa huduma ya Mtume Petro, wakati mitume alifanya kazi, Petro anafanya kazi, Biblia inasema hivi, Biblia inasema watu walikuwa wanaweka jamvi na magodoro barabarani ili Petro akipita ngaa kimvuli cha Petro kimwangukie mmoja wale wagonjwa, wanapona wanaondoka. Hapo elimu iko wapi? Elimu iko wapi? Yesu anasema pozeni wagonjwa, ponyeni wagonjwa, ponyeni watu, fufueni wafu. Akii mambo ya kusoma ni sawa, lakini kamwe sitoi nafasi kwenye elimu ya kawaida humu. Iwe ni secular, iwe ni theology, hakuna nafasi ya kuchukua nafasi ya Roho Mtakatifu. Hiyo sikubaliani na sitoi nafasi ya namna hiyo hata mara moja. Kiburi ni kitu kibaya sana. Yakobo anasema hivi. Yakobo anasema hivi, mlango ule wa 3, Yakobo ule mlango wa 3 anasema mstari wa Yakobo mlango wa 3 mstari wa 5 anasema na wa 6. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, na hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo washavyo msitu mkubwa sana. Na ulimi ni moto ule ulio ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi, washa moto mfululizo wa maumbile na uwasho wa moto wa jehanamu. Kuna vitu watu wanajivuna, safari zao wanazoenda. Hivi vitu havisaidii kanisa, lakini bora ungetoa ushuhuda wa jinsi Mungu alivyokutumia mahali fulani na mahali fulani ili kuhamasisha mioyo wa wasikilizaji. Lakini ukisema ulikuwa Korea, ulikuwa Marekani, ulikuwa safari ya Kenya, mkutano wa Zambia, mkutano wa wapi, tunasafiri wote. Je, ina nafasi gani hasa katika utendaji wa Roho Mtakatifu hayo yote yakisemwa? Roho Mtakatifu anawekwa pembeni. Kila mmoja anasema nina marafiki zangu mahali fulani, rafiki yangu mmoja kutoka mahali fulani, nasoma kitabu fulani. Hebu hubiri neno la Mungu kulingana na maisha ya watu, alafu wape watu chakula. Yesu aliwaambia, wapeni ninyi chakula. Watu wa Bwana wakihudumia, watu wamechoka na porojo. Dini hizi zinahubiri porojo, dini zote zinahubiri porojo, siasa na mazoea na vitabu vyao. Wewe hubiri neno la Mungu, wahudumie watu. Wacha kutengeneza miujiza. Achana na hiyo biashara kabisa kichaa. Acha, weka pembeni. Mtafute Bwana uso. Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Tafute Bwana uso, Bwana atakupa kitu cha kuwapa watu wake. Ndiposa watu wa Bwana watakapobarikiwa na kuinuliwa na kuona mafanikio, watakupenda, watakuheshimu sana. Mtumishi wa Mungu ni rafiki wa hao wasikilizao. Nani anakuambia wewe ni mtu wa kawaida? Wewe sio mtu wa kawaida ukitembea na Mungu. Tembea na Mungu katika Roho Mtakatifu, uone sababu ya kujivuna katika Bwana. Katika kitabu cha Yakobo mlango wa 4 mstari wa 16, ule mstari mmoja wa 16 anasema, lakini sasa Mwajisifu katika majivuno yenu. Kujisifu kote kwa namna hii ni kubaya. Sasa tufanyaje kama basi Mungu hapendi majivuno? Anasema hivi katika Wathesalonike wa kwanza, mlango wa 5 na mstari wa 19 hadi 21, 19 hadi 21, anasema msimzimishe Roho, msitweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Amen. Hakika tusimweke pembeni Roho Mtakatifu. Tusimweke pembeni Roho Mtakatifu na unabii wa kweli, unabii wa kweli unatoka katika Roho Mtakatifu. Kwa sababu kwenye zile karama unabii upo. Na kusudi la Mungu katika nani kwenye zile huduma tano unabii katika zile huduma tano, huduma zile za Roho Mtakatifu unabii upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikikosea kitu nitasahihisha kwenye somo lijalo. Unabii upo. Lakini nasema unabii ni wa muhimu, lakini unabii natoka na Roho Mtakatifu, tendaji wa Roho Mtakatifu. Kama itafika mahali kanisa litashindwa kutembea na Roho Mtakatifu kwa sababu tu tumesoma, tunatoka katika vyuo vya Biblia, alafu hatutoi nafasi kwa Roho Mtakatifu, tukasema mimi nimesoma, ukapakua vitabu vyako vyote ili mradi unatoa huduma na wewe ni msomi. Usimwache nyuma Roho Mtakatifu kwa sababu ya elimu. Ni vizuri usome, ni vizuri upekue vitabu, ni vizuri ufanye hivyo kwa sababu unatengeneza chakula kuwa kubwa, unatengeneza chakula kuwa nzuri. Lakini kama lile neno likakosa neema ya Roho Mtakatifu, lile neno likakosa uhai wa kubaki kwenye mioyo ya watu, hilo la hadithi na vichekesho haviwezi kuwafanya watu kuwa wa Bwana. Vijembe tu, utabaki na vijembe, unatwanga watu, unarusha vijembe nini, unajitetea, unaenda hivi. Acha niwaambie, tumtegemee Bwana, tumtafute Bwana, tumpe nafasi Roho Mtakatifu ili kanisa lipate nguvu duniani. Turudishe kanisa kule tulikolipeleka. Huko tulikolipeleka kanisa hapana. Huko hapana, ambako kanisa imeenda hapana, kwa sababu sasa kanisa hapo lilipo halina tena Roho Mtakatifu, halisikilizi Roho. Hakuna fundisho la Roho Mtakatifu sasa hivi. Ni vigumu kusikia kanisani kuna mafundisho ya Roho Mtakatifu na siku ya ujazo wa Roho Mtakatifu, hiyo hakuna. Ni siku ya miujiza, ni miujiza, ni miujiza. Unachanganya na elimu yenu, unasema ni miujiza, Bwana atafanya maajabu. Na kwa sababu watu wamechoka na maisha na siasa na ulimwengu wote, na kwa namna ambavyo miili ya watu inaumwa, magonjwa ni mengi, vitu ni vingi, na ninyi mmeleta vingi juu ya watu, mnabebesha mzigo juu ya mzigo, mmewachosha watu wa Bwana. Mmewachosha watu wa Bwana. Mmewachosha watu wa Bwana na mnaumiza kwa kiwango cha juu. Mmesoma. Soma kila siku, soma Biblia sana kuliko vitabu vyako vingine. Soma na vingine. Mimi naandika kitabu, kama naandika kitabu sinasoma. Lakini kusoma kwingi hakunitengi mimi na Roho Mtakatifu, kwa sababu kanisa limekufa kwa sababu ya mojawapo ya vitu ambavyo watu leo wametumainia ni ufahamu wao. Je, kwa sababu ya ufahamu wenu kanisa litaishi duniani? Je, kwa sababu ninyi mmesoma pepo litatoka? Je, kwa sababu ninyi mmetoka au sisi tumesoma shetani ataogopa na kutetemeka? Hapana, hapana. Ni vema kusoma, ni vema kupata elimu, lakini ni lazima tumtegemee Roho Mtakatifu. Mamlaka ya kiungu iko ndani ya Roho Mtakatifu. Maombi ni kitu cha juu sana kwa mchungaji. Chakula cha mchungaji anaomba kuliko wengine, lazima afanye hivyo, sio hiari. Mchungaji ni mtumishi wa kanisa, mtumishi namba moja wa kanisa, mtumishi wa chini wa kanisa. Yesu anasema ni yupi kati ya hao wawili aliye mkubwa, anayemtumikia, anayetumikiwa? Sisi ni watumishi muda wote. Kanisa ni mahali maalum na maisha ya mchungaji ni kanisani. Hizo timu zako unazozipanga ambazo mimi nimezisema katika siku hizi chache zilizopita, zile timu zinakukuta wewe. Wazee watakukuta.
Timu ya waombaji unayopanga kwa wiki na kukuta we kanisani, wakukute usiwakute, usiende kumalizia maombi alafu ujivune umesoma. Wakukute unaomba. Timu ya kusifu na kuabudu wakukute, umewapanga ni lini, wakukute. Kwaya wakukute. Sasa wakati una mko wawili, labda uko moja, muda unapoenda aga timu, weka kiongozi, andaa wengine wa kukusaidia, ili pindi inapoonekana una udhaifu katika mwili, pindi inapoonekana una safari, una dharura ya lazima, pindi inapoonekana kuna jambo limekutatiza, kanisa la Mungu lisiyumbe. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Huu ni mwanzo wa kipengele hiki cha elimu. Taendelea kujifunza mengi. Endelea kuwa msikivu, endelea kuwa mtiifu, usitumainie elimu yako. Mara kwa mara Biblia inasema hivi, takeni Bwana na nguvu zake. Bidii yako ni katika kumtaka Bwana. Uwe na nafasi ya kutosha na Mungu. Atakupaka mafuta mabichi. Wingu la Mungu halitaondoka juu yako. Watu watakuwa na mafuta, madhabahu yako itakuwa na moto, hawa wagonjwa utahudumia. Huhitaji kutunga uongo, huhitaji kutengeneza unabii, huhitaji kuzungumza habari ya safari, ulienda wapi, ulienda wapi. Hizo si za lazima katika kuhudumia kanisa. Kitokea mara moja, si za lazima. Lakini wacha Roho Mtakatifu na karama vijenge kanisa. Kanisa liwe na nguvu, likastawi, na utapata heshima kwa Mungu. Yesu anasema, baba mtu akinitumikia, baba yangu atamheshimu. Bwana, wewe ni mheshimiwa. Wewe ni mheshimiwa kuliko hao wanaotafuta kuitwa mheshimiwa. Tena mheshimiwa wako hauna kura. Jisikie kwa mtumishi wa Mungu. Nenda katumike kwa unyenyekevu. Tunza maisha matakatifu. Na la mwisho katika hili, linda sana maisha yako na dhambi. Dhambi ya uzinzi imeharibu sana watumishi wengi. Imeharibu wengi. Wanasahau kama wale washirika kanisani walikuja kwa ajili ya neno la Bwana. Naomba mjue hilo. Hata kama unawaona sasa wamekuwa wazuri, hayo ndio maisha ya watu. Kila siku kundi linakuja, kundi linakuja, kundi linakuja. Hata ulikuwa mzuri, mke wako bado ni mzuri, ridhika naye. Mume wako ni mzuri. Kila Biblia inasema utaona kuridhika ni faida. Tujiseti hivyo, tuishi maisha ya kuridhika, tumtumainie Bwana. Na unajua tukidumu katika maombi, ile wingu la uharibifu halitakuwa na nguvu juu yako. Wingu la utakatifu litakukalia, utajisikia mtu unayetosheka. Na mombaji hana spidi na ngono. Mombaji hana juhudi na hivyo vitu. Mombaji ni mtulivu. Bwana akubariki, akupe roho ya utulivu na kiasi. Bwana akuinue. Msikilizaji wangu, naomba uendelee kwa sehemu ya utumishi wangu. Bwana akubariki sana. Bwana alibariki neno lake, na neno la Bwana litaendelea. Amen. Tushukuru. Tunakushukuru Bwana kwa neno hili. Aliyesikia limfai, nami nitie nguvu hata majira yajayo ni nene. Wale wanaopokea, wale waliosikia kutoka mbali, liwaletee nguvu na afya katika neema, kwa jina la Yesu. Amen.